Masharti.
Mmekosea masharti.
Tumekosea masharti. Basi mganga pale akatuambia kwamba tumekosea masharti. Kwa hiyo wakati anatuambia tumekosea masharti,
Eh.
nikawa nashindwa kuelewa kwa sababu nimekosea masharti, lakini nimeona kabisa nimemchoma mama yangu pale. Nimempiga kabisa na mkuki. Kwa hiyo ninavyoambiwa kama nimekosea masharti, kile kitendo nikawa kimenishangaza sana.
Mm.
Sasa wakati tunaendelea kubishana naye pale, kuna harufu zikawa zinatokea pale, akawa anatuambia mmesahau kwamba hapa kuna nyoka. Tulivyokumbuka hivyo tukawa tumeondoka.
Okay.
Tukafika zetu kule kwenye lodge ambayo tulikuwa tumechukua. Sasa muda huo mimi nishatumia pesa zangu nyingi. Yaani jamaa yeye kwa sababu alikuwa hana hela, alikuwa anatumia tu pesa zangu.
Mm.
Jamaa anapenda wanawake, anaenda kuchukua makahaba usiku analala nao.
Eh.
Ehe, nakumbuka kuna siku moja hivi alinilazimishia yani kuchukua mwanamke, ilikuwa ni usiku.
Eh. Mhm.
Yeye amechukua mwanamke, mwanamke mmoja akabaki hana soko na usiku umeshaingia.
Eh.
Yule akambembeleza akamwambia, naomba basi uongee na rafiki yako na mimi niende nikalale naye kwa sababu nabaki peke yangu hapa.
Okay.
Mimi nilikuwa sitaki kabisa wanawake kwa sababu akili yangu haikuwa huko.
Mm.
Nilikuwa nawaza tu mambo yangu vile ambavyo yamekuwa mabaya. Sasa nilikuwa pombe, nilikuwa bangi,
Mhm.
kajikuta nimeletewa mwanamke chumbani, nikalala naye. Asubuhi naamka hivi, naangalia kuna mwanamke amelala pembeni yangu hapa.
Mm.
Aisee, nililia machozi sana.
Okay.
Kwa sababu nilikutana na mwanamke wa ajabu, yani mwanamke wa ajabu, yani mwanamke mbaya. Kwanza ana madoadoa kwenye ngozi yake, yani wale watu ambao walimwaga magonjwa yale ya ngozi kama vipele fulani vikapona, kama ule ukimwi wa zamani.
Mm. Mm.
Namkuta mtu amelala pale pembeni, rafiki yangu, afu ana limshono likubwa hapo kwenye tumbo. Ah, hizo nililia sana aisee.
Ana bonge moja la mshono.
Bonge la mshono rafiki yangu kwenye tumbo hapa limekatwa ni ngeu kubwa.
Ni kama alifanyiwa operation au?
Alafu kalala na koroma rafiki yangu, yani ni kama mbibi, yani maziwa yamesinyaa hivi. Kwa kweli
Mtumishi, lakini hakuna mtu mbaya bana.
hapana, wapo bana.
Eh. Kibiblia.
Kibiblia hawapo, kwa sababu Biblia inasema kwamba kuna wana wa Mungu na kuna wana wa shetani.
Mm. Eh.
Kwa hiyo shetani anaweza akakuletea watu ambao sio. Kwa hiyo
Na nafikiri
Mungu hajaumbaga mtu mbaya.
shetani ndo anawaharibu, tunafanya tuwaone wabaya.
Shetani ndio anaharibu watu. Ya. Na ndio maana unaonaga watu wakiwa wanazaliwa wanakuwaga na utukufu sana.
Eh. Mm. Eh.
Kwa sababu pale wametoka yani ni wapya kabisa. Hakuna kosa ambalo amefanya. Mtoto yoyote mdogo ana kibali, ana mvuto.
Eh. Mm.
Lakini unavyozidi kukua kuna kitu kinapotea. Kwa sababu ya mazingira tunakutana na tabia zingine za kigeni.
Okay. Mm.
Sasa kwa kweli ile kitu iliniuma, nikaona hapa nimeshaisha hapa.
Kwa kwani usiku haukumkagua?
Pombe, bangi ziko kichwani. Hakuna cha kumkagua, amekuja hapo, amepanda kitandani kwa sababu niko kwenye yani sasa ile asubuhi bangi zimeshakata.
Ah.
Ndio nashangaa nimelala kama kuna ise yule mdada hamna ise. Hamna, yani kwa akili zangu mimi singeweza kufanya hicho kitendo hicho.
Sawa. Mm. Okay.
Yani nisingeweza kabisa.
Sawa.
Lakini ise yani na wengi wameumwa magonjwa ya ajabu kwa sababu wanapokuwa wameyapata ni pale ambapo labda mtu amelewa sana, anakuja analala, wengine wanalala mpaka na vichaa kwa sababu ya zile nani.
Mm. Okay.
Sasa nikasema hii lazima nikapime, nijiangalie afya yangu.
Mm.
Kwa siku zikaenda pale, yule mdada nikamwamsha, hata hela sikumpa kwanza.
Ah.
Niligombana naye sana yani.
Mhm.
Nikamwambia hapana, mimi sikukuita hapa. Yaani mimi nashangaa umefikaje kwenye hiki chumba hapa.
Mm.
Kwa hiyo ikawa ni kesi tu ya jamaa. Kumbe alikubaliana eti 50,000. Alafu mtu mwenyewe yuko vile alafu 50,000.
Mm. Mhm.
Sasa siku hiyo tumefika pale lodge. Tuko usiku pale, jamaa akaniambia, "Wase,
Mm.
naomba hela nikanunue bangi kwanza." Kampa 10,000 akaenda. Akaja na konyagi, akaja na bangi. Unajua bangi za 5,000 ni nyingi sana.
Okay.
Wewe Davistar hujawahi kuvuta bangi wewe.
Yeah.
Wanaovuta bangi wanajua bangi 5,000 ndugu yangu unaniangalia hapo. Unaweza kuwa hata ni pastor na wewe ulikuwa unavuta bangi lakini uliachaga.
Okay.
Ama wewe ni bado unavutaga bangi mpaka sasa hivi ndugu yangu. Bangi 5,000 ni nyingi sana, bangi 5,000.
Nyingi sana.
Nyingi mno. Bangi 5,000 ni nyingi kwa sababu yani kikete kimoja hivi labda kinauzwa shilingi 500.
Mm.
500. Sasa 500 kikete cha hivi sasa 5,000 ni nyingi. Sasa zile bangi tulikuwa tunavuta, jamaa ameleta akaniambia tuvute hii bangi afu kisha nakwambia kitu cha kufanya.
Sawa.
Akachukua zile rizla zile zigi za vikaratasi fulani vya kutengenezea bangi. Sasa Akawa anasokota, anaviungamanisha vile vikaratasi.
Mm.
Vinatengeneza ukubwa fulani hivi, vikaratasi kama vinne.
Yeah.
Kwa hiyo bangi inayotengenezwa ni kubwa. Anawasha.
Mm.
Tunavuta, anatengeneza nyingine. Sasa mimi nilikuwa navuta bangi ni kweli.
Mhm.
Lakini unajua hata mnywa pombe ni kweli anakunywa pombe, ni mlevi, lakini huwa kuna kipimo cha pombe. Yaani ukijioverdose tu utakuwa wa ajabu. Uangukagi barabarani, ujikojoleagi, utashangaa siku umejikojolea kwa sababu umekunywa zaidi.
Mm.
Sasa ile bangi nilivuta, lakini nikavuta zaidi sasa. Yaani nikapitiliza katika kipimo ambacho mimi nilikuwa navutaga bangi.
Aha.
Sasa kile kitendo nimepitiliza sasa pale, ndio nikajikuta kama akili imehama.
Yeah.
Nimeingia katika ulimwengu mwingine kabisa yani. Hapo ule ulimwengu ule nasikiaga tu vingoma humo, dung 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 dung, vinapigwa vingoma.
Mm.
Alafu naona kama vile yani ardhi inageuka inakuwa juu, kule juu kunakuwa chini.
Mm.
Yaani kuna vitu ambavyo naviona mbele yangu ambavyo si kawaida. Sasa yule jamaa ambaye mimi nilikuwa naye, yule anaonekana ni mzoefu.
Mm.
Unajua mimi nilikuwa ni muhuni.
Mm.
Ile yule jamaa alikuwa ni muhuni zaidi yangu.
Okay.
Wewe huyo Kitale huyo, utaendaga kufanya naye interview.
Sawa.
Yule jamaa alikuwa ni muhuni zaidi yangu. Kwanza yuko kitambo sana mjini na ni mkubwa kiumri kwangu.
Mm.
Alafu maisha yake ni yale ya shortcut, anaenda kwenye transformer, anaiba mafuta ya transformer, anaenda kuwauzia wakaanga chipsi.
Okay.
Ogopa mtu ambaye anapanda juu ya nguzo za umeme, anaenda kuiba mafuta ya transformer. Na hajawahi kusomeaga huyo mambo sijui ya fundi TANESCO sijui vitu gani. Hamna.
Huyu amekata tamaa kabisa.
Yani jamani, mtu ambaye amekata tamaa alafu ni mwizi mjanja mjanja. Sasa akawa yeye yuko vizuri.
Mm.
Namsikia ananiambia, "Oya, ase, ni aje? Hivi we ni Arachuga kweli wewe? Yaani we ni mtoto wa Arusha kweli?"
Ehe.
Kaambia, "Eh, tu bangi hapo."
Ndio.
Kaambia, "Kwani vipi ase?" Akaniambia hivi, "Nataka sasa hivi hapa tuende kule kwa mganga. Tukifika pale kwa mganga tunachukua kile kitabu kile alichotuonyesha, kile kitabu cha kichawi.
Mhm. Yeah.
Tunaenda Dar es Salaam, tunaenda kwenye ma stationery tunakifiatua.
Mhm.
Tunavitoa vingi, alafu tunaenda kuwauzia watu milioni 10 kitabu kimoja. Na mtu hataki, tunamwambia advertise ya kitabu ilivyo. Tunamshika mkono, fumba macho, afika alama fulani, akifumbua tuko katikati ya bahari, akifumbua tuko juu ya mlima Kilimanjaro, akifumbua kwa hiyo lazima kitanunuliwa. Au vipi? Ah, nikamwambia kweli ase. Akasema tunachukua na masanduku yetu.
Okay.
Hela zetu zile tusiache. Au vipi?
Mm.
Poa. Twende.
Yeah.
Toka pale. Usiku sana hiyo. Sasa wale wafanyakazi wa pale, kwa sababu kwa kuna gate, tukawaaga bana, sisi tunaondoka. Wakasema mnaenda wapi usiku huu?
Mm.
Tukaambia kuna watu ambao wamechelewa kuja hapa, marafiki zetu, kuna vyumba bado.
Mm.
Akasema basi akatupa muda kama lisali moja kwamba mkichelewa mkija sifungui, kwa sababu huku sio sehemu nzuri huku.
Mhm.
Ujambazi ni mwingi, hata nyinyi wenyewe ni wageni, hatuwezi kuamini.
Mhm.
Sasa tukamwambia basi poa, sisi tukawa tumetoka zetu. Tumetoka tumefika barabarani hivi, yani ninaona ardhi inanikimbia. Yani mi ardhi naiona, yani ardhi inadidimia, yani inaenda chini.
Ah.
Ardhi inanikimbia. Sasa inaponikimbia nakuwa mwoga kwa sababu inanitengenezea mashimo makubwa. Kwa hiyo yani natembea kama yani naona kuna shimo kubwa. Kwa hiyo natembea mtu ambaye najihadhari kuruka. Alafu najikuta kumbe nikiruka najikuta nimekanyaga juu.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa natembea mwendo ambao kama kuna mtu alikuwa anatuona, sijui ule mwendo ulikuwa ni mwendo wa aina gani. Ila ogopa mtu ambaye unatembea ukiona kama kuna shimo unataka kuruka afu hamna shimo. Ama upite sehemu kuta kama vile kuna maji na kuna maji mengi afu hamna maji.
Ah.
Lazima utakuwa kama vile unakunja nguo, unataka labda maji kwa kanyaga hivi ili usichafuke.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo unakifanya kitu ambacho, afu kuna wale vichaa ambao tunakutana nao barabarani.
Okay.
Unakuta kichaa anafanya kitu cha ajabu, tunamuona ni mwehu, lakini kumbe yuko katika ulimwengu mwingine.
Yeah.
Yaani wewe unavyomuona amevua nguo, anajifanya kama anaoga, mwenzako anajiona anaoga live.
Okay.
Unamuona sijui yale amevua nguo, yuko katika ulimwengu wa watu ambao wako uchi. Kwa hiyo ukimvalisha anaonekana kituko.
Mm.
Kwa hiyo yuko radhi atembee uchi kwa sababu akili zake zimehamishwa katika ulimwengu. Ndio kitu ambacho mimi nilifikiria kutokana na yale mazingira, kwa sababu mimi naona kitu ambacho hakipo.
Mm.
Naona mashimo, ninaona kama ile mawingu ndio yamekuwa chini, huku chini pamekuwa juu, vitu vya ajabu.
Sawa.
Tukawa tunatembea, lakini jamaa yeye yuko jasiri hatari, yani ile bangi haijamdhuru chochote.
Mhm.
Tukatembea tukatembea tukafika pale. Tulipofika pale mlango ukawa umefungwa. Jamaa akaanza kuvunja mlango, piga buti, piga.
Kwa mganga.
Hey, vunja. Hey, vunja.
Watu wakaja, hao waizi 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 waizi, tukawekwa kati, pigwa pigwa pigwa.
Mm.
Sisi tulikanyagwa sana, tulipigwa.
Mm.
Nikasikia jamaa anasema, oya oya, nenda pale kwenye pikipiki yangu kachukue petroli. Ah, niliposikia petroli nikasema hamna, nikanyosha mikono nikasema aisee, sisi sio waizi bro, tusamee. Jamaa ananitukana, acha ujinga Dani, acha ujinga wewe Daniel, wewe unajifanya ni mtoto wa Arusha, muongo muongo, acha ujinga, tupigane na hawa jamaa wajinga hawa. Anafurukuta, kawekwa chini, yaani unajua bana, yaani kawekwa chini, lakini bado anaona kama nimemsaliti kwa sababu makubaliano yangu mimi na yeye.
Mm.
Na aliniuliza uzuri, aliniuliza tokea tukiwa pale kwamba wewe vipi, wewe ni wa Arusha? Kwa sababu anajuaga watoto wa Arusha waga hawarudigi nyuma.
Mhm.
Sawa, ni wanadamu tu wa kawaida, tuseme labda anaweza akarudi nyuma, lakini ni watu ambao wanathubutu, ni watu wajasiri ambao roho zao wengi wamelelewa mtaani, wamekuwa katika mazingira ambao ni ya wizi, uchomaji visu, yani hajalelewa ile kiwoga woga.
Mm. Mm.
Kwa wengi ni majasiri. Kufanya tukio sehemu ambayo hata haina macho ya watu, mtoto wa Arusha haoni shida.
Aha.
Kukuchoma kisu, kukumwaga damu, mtoto wa Arusha haoni shida. Hata mimi kabla sijaokoka ilikuwa nikikosana na mtu, yani kukupiga mimi kisu, mimi sioni shida kukuchoma kisu.
Mhm.
Kwa hiyo yani ilikuwa ni kama roho. Unajua hizi ardhi, kuna ardhi ya Musoma, kuna ardhi ya hizo kanda za kaskazini hizo.
Mm.
Ni ardhi, kuna ardhi kama tuseme Kigoma. Kigoma inajulikana inatoaga watu wa aina gani, waimbaji fulani hivi, wa aina fulani.
Wachawi.
Dar es Salaam kuna watu kama Singeli, Mnanda, yani watu fulani hivi.
Yale wa Kinondoni wale.
Mwanza na wenyewe wana tamaduni zao fulani. Yaani kuna miungu ambayo iko katika ardhi fulani. Sasa Arusha huku Musoma ni kama vile umwagaji damu sana.
Mm.
Yaani kuua, kumwaga damu, kupigwa mapanga ni vitu vya kawaida sana.
Mm.
Sasa watoto wa Dar shari za mapanga hawanaga hivyo vitu. Yaani kwa panga wanakuona wewe ni mtu katili sana yani. Kwa hiyo ni kitu ambacho Arusha kipo. Sasa mimi nikamwambia hamna, mimi siwezi kufa hivi, hamna, hamna, hamna cha uoga. Yaani wewe jamaa hamna, wewe sio Arusha, wewe sio Arusha, tupigane nao. Muda huo kawekwa chini, yani amekanyagwa, tupigane nao. Wewe bwana, kuna mtu mmoja akasema sisi tumsikilize huyu jamaa. Wakanipa nafasi. Wewe unasemaje sasa? Hasa katika kupewa nafasi nikaongea uongo. Nikasema hivi, I say sisi ni wageni. Hapa sio kwetu, lakini tunatoka Dar es Salaam. Ila tulikuja hapa kwa mganga humu ndani.
Mm.
Kuna vitu vyetu tumeviacha, tumeacha kitabu cha kwetu. Kile kitabu nikasema ni cha kwetu. Alafu nikasema na masanduku yetu tumeacha humu matranka, kesho tunasafiri kwenda Dar es Salaam, hatuna nauli nyingine.
Mm. Mm.
Tumekata tiketi ya treni. Kwa hiyo tumefika hapa tukakuta pamefungwa. Alafu sisi tumelewa, tumevuta bangi. Sasa jamaa yangu akaanza kuvunja, tusameheni bana. Sasa wewe una hakika hapa ni kwa mganga? Nikamwambia eh. Sasa niulize hivi, kaona tumekosea. Sasa kulikuwa kuna pagara, lijumba bovu ambalo kuna jalala pale wanamwaga matakataka. Nikaangalia nikaliona lile lijumba, nikasema ndio hapa hapa. Nikamwambia yeye yuko ni mganga. Akachukua simu akapiga. Wewe vipi? Nasikia kama kuna makelele fulani, yule jamaa anaongea kwenye makelele. Vipi uko wapi? Vipi kwani niko baa anakunywa pombe. Akamwambia njoo, njoo mara moja. Anakuja, sio sura ya yule mganga. Akafika pale. Sasa tukamwambia fungua, fungua mlango. Sasa asubuhi wakati tunaingia pale kulikuwa kuna hakuna cement pale chini.
Mm.
Ni udongo tu, yani pamefagiliwa vizuri, pamenyunyuziwa maji mpaka harufu ya udongo.
Mhm.
Lakini ile tunarudi mara ya pili pale kwa shari.
Yeah.
Nyumba ndugu yangu ile pale tukakuta sio kilinge cha mganga.
Aha.
Tukakuta kuna simenti mle ndani, tena ni ya zamani mpaka imepasuka pasuka. Alafu kuna makochi pale, kuingia kule kwenye kile chuma ambacho kilikuwa kinanyoka, tukakutana kuna kitanda na kuna neti.
Mm.
Yaani kama kuna mtu ambaye ndo anaishigi pale, ambaye ndo huyu ambaye ameitwa pale. Lakini ni pale pale. Kwa kilichofanyika ni nini? Ni kama vile sisi wakati tunaenda mara ya kwanza, yani kama vile tulipelekwa katika ulimwengu ambao tulikutanishwa na mganga ambaye yuko katika ulimwengu wa roho.
Mhm.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaona tuko katika kimwili, lakini baada ya kufika katika yale mazingira, kwa sababu kumbuka yule mganga kwanza mazingira tuliyomkuta, alikuwa anatupeleka pale, advertise ya kwanza kuna kipengele ambacho nilisahau.
Mm. Mm.
Tulifika kule kwa mganga, tukakuta mganga kuna watu kule, lakini mganga alikuwa hayupo.
Mm. Yeah.
Tukarudi nyuma kidogo, tukamwambia mganga uko kwenye soko. Kuna soko tuseme kama soko la wapi yani.
Tuseme kama soko kuu iwe ni Dar es Salaam, popote pale kwenye mkoa wowote, chukulia soko kuu ambalo linalojengwa labda lilikuwa sehemu fulani linahamishwa kwenda sehemu nyingine.
Ndio. Yeah.
Sasa kuna soko ambalo lilikuwa limejengwa na kuna geti kubwa sana, fensi kubwa, ile soko liko ndani ya fensi. Alafu humo ndani kabla watu wajaenda kuanza biashara zao, huyo mganga huyo aliitwa aenda akazindike soko. Sasa tukaja tukawa tunamsubiria kwa gari nje. Yuko ndani ya soko analizindika soko. Kwa hiyo akawa anatoka pale kwenye soko. Yani alikuwa yani yule mganga alikuwa na yani wale watu ambao wanatetemekaga hivi, wale ambao hawajatuliaga.
Mm.
Unajua kuna watu wa hivyo, yani hata kama akiwa ametulia hivi kichwa chake kinacheza cheza hivi.
Eh. Mm.
Wengine mnasemaga sio wale watu wanaokulaga vitu vya marehemu ndio wanaokuaga hivyo, ila hizo ni imani tu.
Okay.
Wako watu wengi wamekula vitu vya marehemu na ni wazima.
Mm.
Yule baba akawa anakuja kichwa kinacheza cheza hivi, amevaa kanzu huyo huyo huyo, amevaa mabangili fulani, amevaa rozali, amevaa marozali kibao kwenye shingo yake.
Mm. Okay.
Basi tukampakia kwenye gari pale, yeye akawa amekaa katikati, mimi nimekaa kushoto, jamaa wangu amekaa kulia, yule mganga amekaa katikati.
Mm.
Sasa kama vile akawa anatuonyesha ishara hivi za kututishia ile.
Mm.
Basi tukawa tumefika zetu kule. Sasa yule mganga wakati ndo tumeenda hiyo tumepigwa, tumeambiwa sijui
Mmekosea yani. Jamaa mko pale.
tumekosea masharti. Tuko hapo sasa, jamaa ameshakubali, tumeshaona kabisa hapa sio penyewe.
Mm.
Nikamwambia jamaa, tunaomba msamaha.
Mm.
Tunaomba mtusamee. Labda ni bangi zimetuchanganya. Yule jamaa sasa naye mwenyewe pale ikabidi bangi zake ziishe. Kwa yule mganga alichokifanya, walituchezea mchezo wa kiroho kwa sababu wao ana power.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mchezo ambao walitubadilishia. Kwa hiyo nilichojifunza pale pia ni kwamba wewe unaweza ukawa na nyumba yako na kiwanja kikubwa sana.
Mm.
Alafu katika kiwanja chako kuna mji ambao hauoni na kuna raia wanaishigi pale.
Okay.
Ama sebleni kwako kuna familia mbili, kuna familia yako wewe, alafu kuna familia nyingine ambayo inaishigi pale, inapikaga, inapakua na inawasomaga maishani mnavyotoka na kuingia kila kitu. Mnaishi na jamii ambayo haijulikani.
Mm.
Maana kuna wengine hata chakula chao mnavyokula na idadi ya watu na stock unaona chakula inavyoisha ni vitu viwili tofauti.
Sawa.
Yaani kuna watu wakati pale pale mnapochotaga na wengine wanakujaga kuchota mle mle.
Yeah.
Mnakula na kuna watu wanakulaga pale. Sasa
Mm.
tukawa tumekubali kushindwa pale. Kaambia jamaa tuondoke. Tulipoondoka tukarudi pale lodge, tukapewa masaa 24 kwamba tukiendelea kuonekana pale watatudhuru wale watu kwa sababu wamesema nyinyi ni waizi.
Mm. Sawa.
Basi nikamwambia jamaa, mimi kwa kweli hamna, turudi
Aha.
tu Dar es Salaam.
Mm.
Sasa hapo nawaza biashara yangu kule Dar inakuwaje? Mama yangu nimeona pale nimemchoma na mkuki inakuwaje? Yaani nikawa na maswali ambayo hayana majibu.
Mm.
Nikawa nimezima simu yangu kwa sababu nilikuwa naogopa kupigwa simu na nyumbani kwamba mama yangu labda amekufa nini, nikawa naogopa.
Mm. Mm.
Alafu pale nikawa sina namna tena pale.
Mm. Mm.
Tukaondoka, nishatumia hela nyingi. Na hiyo siku nakumbuka wakati tunaondoka nilikuwa na hela zangu ambazo za kwenda kuemea mzigo kwenye biashara yangu, kwenda kununua mzigo kwenye biashara yangu.
Yeah. Mhm.
Hiyo siku wakati naondoka nikawa nimeondoka na matumaini kama nitarudi na ushindi. Kwa hiyo nikawa nimechukua hela yangu ya biashara ni nyingi, tumetumia, tumekula anasa tu za ajabu, mapombe, manini, mabangi, jamaa anapenda wanawake, tumekaa karibia wiki nzima kule, nimepoteza hela zangu nyingi.
Nyingi. Mm.
Alafu nilichokifuata nimekikosa.
Mm.
Ninarudi tena kule kule kwenye ofisi yangu ambayo ilikuwa inaharibika. Kwa hiyo bado ile kinga ambayo nilikuwa nimeifuata sijaipata. Na mimi nia yangu haikuwa kwenda kuua, nia yangu haikuwa kwenda kufanya hivyo vitu. Mimi nia yangu ilikuwa ni kwenda kupewa dawa ya kuzuia yale machuma ulete, pesa zangu zisipotee, kwa sababu kwa siku napata loss ya 300,000, 400,000, 200,000.
Okay. Mm.
Sasa biashara unapata loss kubwa hivyo huwezi kuendelea. Kwa pesa ikawa inaondoka kwa spidi kubwa, kwa spidi nyingi sana.
Mm.
Ni hela nyingi, lakini ilipukutika kwa muda mchache sana, kwa muda mchache. Sasa nikamwambia bana, kesho asubuhi, kwa sababu niliulizia tiketi za mabasi kutoka Mbeya kurudi Dar es Salaam, si ni 80,000, si ni 100,000. Nikasema hamna. Nikamwambia jamaa, hela ni nyingi sana. Tukaenda kwenye treni, kuulizia treni daraja la pili 40,000 40,000. Kwa hiyo tukakata tiketi kule huko daraja la pili huko, we pasikiege tu kama hujawahi kupandaga treni.
Yaani huko daraja la pili huko ndio kule ambako mnapandishwaga na matenga ya kuku na kuku, na hata kama mtu ana mbuzi anaweza kaingia naye mle. Yaani hivi, yaani watu wanakuwa ni wengi hapa, hata ukitaka kwenda chooni pakupita hamna, unapita juu ya vichwa vya watu.
Mizigo midogo midogo yote mnakaa nayo.
Yaani mnakaa na yaani nakwambia ndugu yangu, na makuku humo humo. Kwani yaani wale kaa pale mnaangaliana hivi vya kwenye treni.
Viti vya? Mm.
Kama hivi ulivyokaa wewe hapo kwenye kamera.
Mm.
Yaani ndio wanakaaga hivi, yaani viko hivi.
Ah. Na sio.
Yaani wanaokaa hapa kama ni watatu hapa, kuna wengine watatu hapa, lakini wakuwa mnaangaliana.
Mm.
Ndio vinakaa hivyo.
Kwa ni bora kwenye basi.
Bora kwenye basi.
Mm.
Ama kama unasafiri na treni, ni usafiri mzuri kama uko kwenye luxury.
Yeah.
Daraja la 4 huko, daraja la 4 kule kuna vitanda.
Okay.
Kuna vitanda mpaka kama unasafiri unaweza ukaenda kulala, kuna counter kabisa, kuna sehemu watu wanapiga ulabu, wanakunywa pombe.
Walevi.
Walevi kule, kwa sababu ukiwa pale unaweza kuzurura ukaenda huko kote huko.
Mm. Mm.
Si ni mabehewa tu, unaruka mabehewa kwa mabehewa.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa na mimi nimeenda kule nikaona kabisa kuna baa, watu wamekaa wanakunywa pombe, kuna vitanda kule daraja la 4 kule ambapo ni VIP.
Mm.
Nauli tu ndio tofauti sasa. Sasa wale ambao mnasafiri kwa njaa njaa, sasa utapata shida sana. Sasa tuko pale, nawaza mamangu kama amekufa, nawaza yani nimefanya tukio moja la ajabu sana. Alafu nikiangalia umri nilionao, nimejiingiza kwenye hivyo vitu bado mdogo. Yaani nimewaza vingi sana pale, alafu nawaza zile pesa ambazo nimezipata, yaani naanza kukumbuka mazingira yangu ya kupata pesa nilipoenda Kenya mpaka pale, najiona mimi ni mwenye bahati mbaya tu. Haiwezekani, haya ndio labda ndio maisha yangu. Pale tumaini langu ni kale ka biashara, nikifika pale labda, lakini bado hata moyo wa kuendelea pale kwenye ile biashara sina, kwa sababu losi za kutosha. Mapanya nimeshindwa kuyapatia jibu pale. Yameshakula vitu vingi. Na muda huo niko kule wiki, nawaza nikifika pale nitakutana na mambo ya aina gani. Basi tukaenda, ilikuwa ni kama siku tatu, siku tatu na nusu kufika mpaka Dar es Salaam.
Mm. Yeah.
Lakini usafiri wa treni sometimes ni mzuri kwa sababu una enjoy mazingira. Kuna sehemu ambapo basi haipiti ukiwa unapita na treni. Nilienjoy kidogo kwa sababu yaani kuna sehemu treni ilienda, aisee, wale watu walikuwa wanatengeneza zile reli, bila shaka walikuwa wanajitoaga sadaka sana.
Mm.
Hata nadhani kuna wengi walikufa.
Mm.
Kwa sababu kuna mlima tulienda, treni ilizama chini ya mlima ikapotelea mle. Yote zi.
Okay. Okay. Mm.
Kwa hiyo pale pakawa kama usiku, ikaja ikatoboa. Kwa hiyo ni vitu vya ajabu sana mimi nilikuwa naona. Tukaenda tukafika Dar es Salaam, Tazara. Si mpaka sasa hivi zinaendaga pale Tazara, ila ilikuwa ni Tazara kipindi hicho. Tazara pale tulifika siku mbili na nusu tulitembea njiani, alafu tukafika Tazara usiku.
Mm.
Tukatoka. Tulipotoka kama jamaa tuondoke, tukaenda tukakuta haisi mpaka Gongo la Mboto.
Mm.
Tukashuka. Sasa huko tunapoenda sisi kidogo lazima uvuke reli.
Mm.
Tukawa tunaenda sasa, wakati tunaenda ndugu yangu, tukakuta sehemu kuna mji umevamiwa na majambazi.
Mm.
Yaani majambazi wanapiga risasi pale kwenye ule mji, wameshazingira, wengine wako nje. Tumewaona kabisa wale pale jamaa.
Yeah.
Mwanamke anapiga kelele, msimue mme wangu. Nasema hela zilipo, msimue mme wangu. Nikamwambia jamaa, hapa hawa jamaa wakituona wanatuua hawa. Kwa hiyo tukalala chini, tukawa tunatembea tu kama nyoka, nyoka, kama nyoka, kama nyoka, tukafika kwa mbali, kwa mbele tukasimama.
Mm.
Tukafika sehemu sasa kuna njia panda ya kwenda kule ghetto kwa yule rafiki yangu yule ambaye alikuwa amenipeleka kule.
Mm.
Njia nyingine inanipeleka kwangu kule kwenye duka langu. Jamaa akaniambia twende nikalale nyumbani kwake. Hapana.
Huyo msela.
Nikamwambia hamna. Alafu pia yule jamaa sikumuelewa kwa sababu ile kuna siku moja niendaga kulala kwake.
Mm.
Kwa sababu nilikuwaga nanyoaga pale saloni kwake.
Yeah.
Siku moja tumeenda sehemu kulewa, tumelewa, akaniambia kwa sababu mimi brother yangu ameoa kwao.
Mm. Okay. Shemeji yako kwa hiyo.
Akaniambia ila brother yangu alishawahi kunionya kwamba sitaki wewe na urafiki na huyo jamaa.
Yeah. Sawa.
Kwa sababu alikuwa anajua yule jamaa ni mtu mtukutu fulani ambaye angeniingiza kwenye utukutu, kwa sababu mimi bro wangu hajawahi kuishi sana na mimi. Kwa alikuwa akiniona mimi mdogo wake, anaona mimi ni mtu salama sana.
Ah, sawa.
Hakujua mazingira ambayo mimi nimekulia ni mazingira ya kinyama sana.
Okay.
Na hata hawajuagi kwanza mapito yangu ambayo mimi nimeyapitiaga.
Mm.
Nikiendaga hivi wanaonaga da, sio jamaa ni mstaarabu. Wee, hawajui kwamba mimi, kwa sababu hawajawahi kuletewaga kesi nyumbani kwamba labda nimeiba kitu cha mtu, sijui nimempiga mtu.
Ah. Yeah.
Haya matukio yote nilikuwa nafanya, hamna mtu anayejua nyumbani kwetu kwamba ataenda kunishtaki, kwa nafanyia mbali.
Aha. Mm.
Sasa nikawa nimemwambia jamaa, wewe bwana, wewe nenda kwako.
Mimi ngoja niende pale kwenye biashara yangu. Basi akasema basi poa, tomorrow nitakuja pale tuonane, nitakutembelea.
Aha.
Nikamwambia poa. Nikaenda mpaka kwenye biashara yangu pale,
Mm.
kwa sababu funguo nilimwachia yule mwanajeshi. Na mimi simu muda huo nimezima.
Kuna kitu umekiruka hapa. Ni kama ulitaka ukieleze lakini hujakieleza.
Kipi?
Ulikuwa unaeleza siku moja ulikuwa umeenda kwa huyo mshikaji.
Okay.
Siji
Siku moja nilienda kwa huyu jamaa. Tumekunywa pombe, tukawa tumeenda nyumbani kwake kulala. Sasa tulivyoenda kulala, mimi hapa
Mm.
uwaga nilikuwa yani nalewa, lakini akili yangu uwaga hailewi.
Okay.
Yaani siku zote nilikuwa nikinywaga pombe mimi.
Mm.
Siwezi enda kumtukana mtu afu nisingizie pombe eti ni pombe eti nilikuwa sijui hamna vya hivyo. Yaani hata simuelewagi mtu ambaye amekunywa pombe anaenda kuwapiga watu afu anasema eti ilikuwa ni pombe.
Mm. Asubuhi.
Ama umemtukana mzazi wako eti ilikuwa ni pombe, hicho kichwa maji hicho.
Nisamee, ilikuwa ni pombe.
Eti nisamee ilikuwa ni pombe, hicho ni kichwa maji. Jamani mimi nilikuwa nalewa, utakumbuka hata ile bangi nilipewaga imechanganywa na ugoro.
Eh.
Lakini akili zangu hazikupotea eti nisizi pale niibiwe.
Mm.
Pale pale nikawaza hapa nataka kuibiwa. Kwa hapa ngoja nimtoke huyu jamaa.
Okay.
Sikuwa mjinga. Sasa kuna mtu akilewa anakuwa mjinga, anavua nguo.
Mm.
Unaingiliwa, unabakwa, unafanywa vitu vya ajabu.
Okay.
Kama una kichwa cha hivyo, achana na hizo pombe. Unakunywa pombe za nini kwanza?
Na hiyo wadada wengi wamefanyiwa sana hiyo.
Wanawake wengi wamefanyiwa sana hivyo huo unyama wa hivyo.
Mm.
Mwanamke unaenda mbali kweli, umechanganyika na wauni, unashindana na wanaume kunywa pombe.
Na unakuwa demu wa masela.
Sio, hauwezi kuwa salama.
Eh.
Na mwanaume sio rafiki yako wewe mwanamke. Huwezi kuwa na urafiki na mwanaume.
Eh.
Mwanaume ni mwanaume tu. Siku zote wanaume wanawazaga vitu vingine. Labda umkute ni mtu wa Mungu ambaye Mungu amemsaidia kidogo.
Na hamwezi kukutana baa huyo mtu kama ni mtu wa Mungu.
Lakini eti maisha ya kukutana tu na mwanaume tu mjue eti ujifanye eti rafiki yangu tu sijui nini tena ba tukanywe, anakuwazia vibaya huyo mwanaume.
Okay.
Bwana jamaa tumeenda zetu hivi kulala. Yule jamaa kwa sababu nilishaambiwa ni tapeli, ni mwizi.
Mm.
Yule jamaa kama vile alikuwa anataka aniibie.
Okay.
Lakini sasa mimi nilipofika pale kwake, kwa sababu kwenye wallet yangu mimi nilikuwa natembeaga na hela 600,000, 900,000, 800,000.
Mm.
Siku hiyo kama 800,000 ilikuwa kwenye wallet yangu.
Mm.
Alafu nimevaa masilva yale. Na kati tunakunywa pombe, jamaa alikuwa ananishawishi siku ile, yani ananipigisha story, yani nipige pombe.
Okay. Eh.
Sasa akajuaga naweza nikalewa mpaka akili yangu. Ili anivue zile silver, achukue wallet atembee zake.
Ah, sawa.
Yani jamaa kwenda kuanza kuchukua mashine zake na za saluni pale na kwenda na kuhama, yeye haoni shida.
Akuachia geto. Eh.
Sasa jamaa ama hata anaweza sio angesingizia nini. Mimi pale tumeenda pale akana nishawishi ni kwa sababu yeye kwanza tulivyoingia tu pale kulala akavua nguo akabakia na pants.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Sasa mimi napanda kitandani na nguo, ananiambia wewe mwanangu wewe, si uvue hizo nguo zako. Nikamwambia nivue nguo kwa kivipi sasa?
Okay.
Kivipi nivue nguo? Sasa utalalaje na nguo mwanangu?
Mm.
Joto nini Dar es Salaam hii?
Okay.
Nikamwambia hamna. Hamna, mimi silalagi uchi mimi.
Okay.
Mimi silalagi uchi. Sasa kumbe mshikaji alikuwa anajua nitavua zile silver.
Mm.
Sasa unajua mtu kilala vitu kama vile huwezi lala navyo.
Eh, macheni cheni.
Nitavivua, nitaviweka pale, nitachukua wallet yangu, nitaweka pale, nitavua suruali, nitatundika.
Mm.
Anipige finga wapi ndugu yangu?
Aha.
Nimelala. Yule jamaa nilimshuhudia.
Eh.
Na mimi mwenyewe sikulala kijinga kwa sababu najua mtu nililala naye sije kulala naye kwa simuamini.
Eh.
Kweli yule jamaa kulala. Mimi nimedeshi kama nimelala. Lakini yule jamaa alikuwa halali, yani kabisa hivi nikistuka namuona jamaa kwa macho.
Mm.
Alikuwa ananisikilizia.
Usinzie.
Labda anaweza akanigusa hivi kidogo hivi, labda anajifanya kama vile amelala, ananigusa gusa ananikuta mimi niko macho mpaka pamekucha asubuhi.
Okay.
Yule mshikaji I say, asubuhi naenda kuoga, nimeenda kuoga na suruali yangu na kila kitu changu.
Okay.
Pale aliona kabisa huyu jamaa kumbe ni mjanja. Sasa wewe uje uniibie ndugu yangu, mimi nimekaa na waizi sana, wewe uje kuniibie kijinga hivyo. Yaani usingeweza. Sasa ikawa sasa tumeshafika pale, nimefika zangu pale.
Okay.
Funguo zangu nilikuwa nimemwachia yule mwanajeshi.
Mm.
Ni usiku nikaona ilikuwa kama mida ya saa 11 hivi nimefika pale.
Eh.
Nikaona nisimgongee kwamba anipe ufunguo.
Mm.
Mimi nikawa tu nimekaa pale kwake kwa nje, kwa kuna lichemba la choo ambalo kuna watu hata wanakaa pale, frame wangu wa duka naiona kwa pale.
Eh.
Sasa mimi nimetulia zangu pale, nimejifunika blanket Masai.
Mm.
Nimetulia zangu, nawaza maisha inakuaje.
Baada ya hapa sasa nafanya nini? Plan B ni ipi hapa? Nawaza vitu havipangiki, napanga mafaili yani hayapangiki kabisa. Na kitu kibaya zaidi ambacho nakiwaza ni juu ya tukio ambalo nimelifanya kwa mamangu. Sasa nyumbani kwetu mimi naendaje?
Okay.
Damu ni nzito, nikienda watanijua mimi nimefanya kile kitendo. Mimi nafanyaje hapa? Na najua labda huenda sasa hivi ndugu zangu wananitafuta, labda lile, kwa sababu mimi nimeona nimemchoma mama pale, huenda mpaka dakika hii amekufa. Huenda mimi nimeshamuua yule mama na simu yangu nimezima. Yule mama soja akawa ametoka. Akanikuta pale mimi nimeinama pale, nimeinamisha kichwa pale. Kama kausingizi kaka ananipitia hivi. Akauliza, wewe ni nani uliokaa hapo? Nikamwambia mama ni mimi. Ai see Dani. Mbona umekuja saa ngapi? Nikamwambia nilikuja usiku. Kwani hujanigongea mlango? Nikamwambia hamna mama, leo nitakusumbua. Wewe ni kama mwanangu. Umefanya makosa sana. Akamuita mfanyakazi wake wa ndani, akanifungulia. Nikaingia ndani kwenda kulala. Akasema kapumzike ndani. Nikaenda ndani, kapewa chumba, nikawa nimelala.
Okay.
Wakati nimelala pale, nimetulia, kale kabinti kafanya kazi pale ndani. Kaka kananipendaga kimapenzi.
Okay.
Sasa siku hiyo kameniona pale, kaka kameniita. Kananiambia habari ya kanajua mimi ni kijana mtafutaji. Kananijulia safari yangu ilikuwaje, kwa sababu niliaga naenda kuchukua mzigo. Lakini kakaniona kama vile siko sawa. Vipi, mbona kama uko sawa? Niko chumbani, kamekuja, kamepanda kitandani. Kana nishawishi shawishi kama nitembee nako.
Ni kazuri au ka vipi?
Alikuwa ni mzuri.
Ah.
Alikuwa ni mzuri yule binti wa kazi yule.
Okay.
Kwa sababu tu ilikuwa ni udunia, ndio sehemu nilikuwa najipumzishia sometimes. Sasa paka hapo amekucha, nikatoka nje, nikaenda kwenye duka langu. Watu walivyoniona, Daniel, sasa ile mtu kuwa mtu wa watu. Yani ile kuwa mtu wa watu, mcheshi, nini, naongea na watu. Walivyoniona, ai si jamaa wangu vipi, ni aje fresh, yeah, I say. Wateja wananiambia bwana, fungua duka, umetuletea bidhaa gani mpya?
Yeah.
Ananiambia mzigo uko njiani. Nikafungua nikaingia ndani nikajifungia. Yani nilikuta yani vitu, nilikuta vitu kuna vitu vingine vimeshushwa kwenye mashelfu, nilikuta vitu vimenywewa, yani vimenywewa kwa spidi ya ajabu. Yani makopo kwenye stoku yangu ya vinywaji ile, nilikuwa nikinyanyua hivi ni makopo tu matupu. Kama ile show iliyomkuta yule jamaa wa chumba cha pili.
Eh.
Alivyokuwa amekuja akaingia akakuta yani vitu vyote vimeliwaga.
Okay.
Yani mimi nikakuta sasa machupa yako tupu, soda ziko nusu, alafu pale kulikuwa kuna tu uchawi kwa sababu soda za chupa zilikuwa zingine hazijafunguliwa lakini ziko nusu. Huwezi muuzia mtu. Hiyo biashara utafanya na nani?
Soda haijafunguliwa iko nusu.
Huwezi, yani huwezi kuuzia mtu vile vitu tena. Yani mimi nikakuta unga umechanganywa na sukari, sukari imechanganywa na unga.
Eh.
Yani wale panya alikuwa akifika kwenye gunia la mchele akila kama punje 5 ni kama amekula kilo 5.
Okay.
Hasara ya hatari. Ukigusa sabuni za unga zinamwagika. Tishu zile zimechukuliwa, zimechukuliwa zile poniponi zile za watoto, zimechukuliwa, pedi zimefunguliwa, zikawa zimemwagwa pale sehemu ambayo nilikuwa natumia kukanyagia pale, kutembea pale, kuzungukia pale.
Yeah.
Kama kuna kitu kimetandikwa kama kirago ambacho kulikuwa kuna kitu kinalala pale.
Yeah.
Alafu waya wa sabufa umekatwa. Waya wa friji umekatwa. Lakini wale panya ndio wamekula mpaka wakakata. Panya wamezama ndani ya sabufa, wamekula waya kule ndani. Basi bana, vitu vimeliwa, vimeharibiwa sana.
Yeah.
Yaani pale kidogo nilichanganyikiwa. Alafu nikawaza sasa mimi nafanyaje hapa? Yaani sasa nafanyaje kwa sababu yani mimi yani kwenye haya maisha ni kama niko mwenyewe. Sina mtu ambaye ni mshauri, sina mtu wa kunisaidia. Pale nishakuta mali zangu ziko pale nyumbani kwetu, siwezi kwenda kuwaambia kwa sababu nahisi nina kosa kubwa ambalo nimeshalifanya. Kwa lile kosa nililofanya kule linanikemea, linanishuhudia kwamba nimefanya kitu ambacho ni kibaya. Naenda wapi? Sasa nikaenda kwa yule mwanajeshi. Nikamwambia mama njoo. Kaingia kaona. Alisikitika sana, akaniuliza hizi pesa ulizitoa wapi? Nikamwambia mimi hizi pesa nilizipata Arusha, nilikuwa nafanya kazi. Lakini sio ushirikina. Kwa sababu yeye alivyoona yale mazingira akaona hivi sio vitu vya kawaida, ni ushirikina fulani hivi.
Nikamwambia hapana, hapa mimi sikufanya ushirikina wote. Basi akaniambia uza hili duka alafu mimi nitakupa cha kufanya. Bana nikamfuata yule jirani ambaye alikuwa ni ndio mbabe wa zile frame pale. Yeye apatagi hasara. Nikamfuata nikamwambia bro, samahani, mimi nimeona nataka kusafiri afu nataka kubadilisha biashara.
Yeah.
Kwa naomba uje tufanye biashara hii biashara yangu hapa. Basi akaniambia basi poa, usiku nitakuja.
Yeah.
Akawa amekuja usiku. Alafu kama vile tu alikuwa anajua kwamba ile mimi itanishinda. Yaani si kama kitu kimemshangaza sana.
Yeah.
Alijua tu kwamba ni nguvu ya soda hii.
Okay.
Yaani udogo hafiki popote yani. Kwa sababu yeye mtaji wake ni mwingi sana. Mimi nikuja na hela yangu pale nimeweka. Sasa katika kukubaliana kuuziana, mimi pale nilikuwa nimeweka karibia milioni 15 na zaidi. Lakini sana nauza pale ndio nakuja kugundua kwamba kumbe hata wakati naenda kununua vile vitu kwenye maduka ya jumla kuvileta pale, nilipigwa kini macho.
Kivipi?
Kwa sababu jamaa wakati ananunua yeye akawa anaangalia ile tarehe ya vitu kuharibika, expire date, anaangalia.
Yeah.
Yaani kila kitu kilikuwa kime expire pale. Vingine vimebakisha siku mbili, vingine vingi vimeshaharibika muda mrefu.
Yeah.
Sasa yeye ananiambia hivi, oya, hivi vimesha expire hivi. Kwa hiyo mimi nanunua tu, yani mimi mwenyewe nitauza kijanja janja tu.
Aha.
Yaani ile ilininyima nguvu na ujasiri kabisa yani.
Yeah. Kwamba vitu vimeshaharibika.
Vitu vimeharibika. Niko na bidhaa ndani. Kwa hiyo mimi nilipoenda kununua, nilipewa vitu vilivyo expire. Angalia, yani shetani alishaniwinda kabisa kwamba yani wewe hufiki popote. Nikapewa vitu vilivyoharibika.
Yeah. Okay.
Lakini kulikuwa kuna watu mimi nawauzia. Hakuna mtu aliyelalamikaga kwamba mbona vitu vime expire. Sasa sijui ni mauzauza bado, ni shetani anaendelea kunifanyia mambo ya ajabu kuonyesha kama bidhaa zangu mimi zimesha expire, kumbe bado. Ili tu anipokonye vile vitu vyangu vyote.
Aha.
Basi nikawa mnyonge, huwezi amini pale nilipauza kwa 700,000.
Vitu vyote vilivyoko ndani.
Vyote, friji, mzani, kila kitu, stoku ya na mimi michele yangu nilikuwa nanunuaga kilo 200 200.
Eh?
Stoku nilikuwa nanunua kilo 200 200.
Eh. Jumla.
Nilikuwa naenda viwandani mimi, yani stoku yangu mimi ya chakula ilikuwa ni kubwa mno.
Ah, sawa.
Lakini kwa hasara ambayo nilikuwa nimeyapata, aisee, ni hatari sana. Sasa nilichokifanya mimi nikamwambia bana, wewe nipe 700,000. Akanipa 700,000 jamaa. Alafu mimi sikuihesabu ile pesa.
Eh.
Shakuwa na mawenge kwanza muda huo.
Okay.
Mimi sikuihesabu ile pesa, nilishika tu hivi, nikaikunja nikaweka mfukoni. Nikamfuata yule mama pale, nikamwambia mama, nimeshauza tayari.
Yeah.
Akamwambia basi poa, wewe relax, tulia hapa. Akapiga simu, akamuita dada mmoja hivi, alikuwa anaishi Upanga.
Okay.
Huyo mdada akawa amekuja, binti tu miaka kama 25 hivi 27. Akawa amekuja pale, amekuja na benzi nzuri, macho ya panzi, yani gari nzuri kabisa zile benzi.
Okay.
Siku hizi sizionioni zile gari. Sisi zimepitwa na wakati ama vipi? Lakini benzi fulani hivi zilikuwa ni nzuri sana ya silver,
Eh.
macho ya panzi, yani taa fulani zimekaa yani.
Ndio.
Sasa akaja pale yule mama akaniambia ongea na huyu binti. Nikamwambia lakini mama, mimi sitaki mwanamke. Akaniambia hapana, ongea naye, mueleze habari zako ambazo zimekukuta.
Eh.
Yule mdada akaniambia basi panda kwenye gari twende. Kwa hiyo mimi nikajikuta nimechukuliwa na mimi nikaingia kwenye gari, tukaenda mpaka nyumbani kwake na yule binti Upanga.
Aha.
Tulipofika, nyumba kubwa nzuri ya kisasa, kuna magari mazuri yamepaki pale nje. Binti tukaingia ndani, shangaa tunaenda mpaka chumbani kwake. Mimi nikajua hata huyu binti labda anataka mapenzi, lakini mimi kwa muda mimi hata nguvu za kiume sina.
Chumbani kwake. Zimeisha.
Yaani sina, yani sina, yani mimi yani pale yani siwezi hata kama aning'ang'anize vipi, siwezi kufanya hicho kitendo kwa sababu situation nilionayo ni mbaya sana.
Hisia zimekufa. Eh. Aha.
Mali mama yangu, hasara, nimeshatoka barabarani.
Okay.
Na zile pesa zangu ambazo zilikuwa benki, yani pesa zimepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Milioni 30, imagine, nimekaa nayo kwa muda kama miezi mitatu.
Imekatika.
Imekatika kwa sababu mimi nilifika pale Dar es Salaam, ilikuwa ni 2013, ilikuwa ni January.
Eh. Januari.
January.
Okay.
Muda huo mimi michezo hiyo inafanyika, hapo ni mwezi wa 3.
Ni mwezi wa inaenda kama ni mwezi unaenda mwezi wa 4.
Sawa.
Hela imekata. Na sina anasa, sina starehe, sina wanawake, sihongi mwanamke yoyote mimi. Mimi niko na biashara yangu. Kwanza mimi nilikuwa sio mtaalamu wa kuhonga wanawake.
Okay.
Nilikuwa sina hizo mambo, mimi nilikuwa sina. Mimi nilikuwa nikipendana na mtu nabahatika kukutana na watu ambao tunaelewana. Sana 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 unakuta mtu ananipa hela. Si vibaya kumpa mwanamke hela, lakini inategemea unampa mpaje. Sasa kuna mwanamke anakuja anakupuna pesa zako tu. Nipe 100,000, nipe 300,000. Anakuchukulia tu pesa, hana future na wewe, hana mpango na wewe.
Yeah.
Kama mwanamke ana mpango na maisha yako, ana mpango na wewe, kumpa hela ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Lakini pia si kwamba eti wewe unampa tu afu na mwanamke pia kumpa mwanaume hela ni kitu cha kawaida.
Sawa.
Ila kuna wakati mwenzako anaweza akawa hana. Sio wewe tu mwanamke tu eti anakuambiaga mimi siwezi kumpa kuna wanawake mimi nakutana nao, mimi siwezi kumpa mwanaume hela.
Wanasema hivyo.
Siwezi kumpa mwanaume hela. Sasa wewe. Kwa hiyo wewe ndio upewe tu hela. Bana nikawa nimefika pale, mwanamke ananionyesha chumba chake kizuri, amekaa kitandani, anaanza kunitamanisha mali zake. Anaona unaona hivi vitu vyote ni vya kwangu. Mimi namsikiliza tu kwamba anaelekea wapi, lakini masuala ya mapenzi kwa muda ule hamna. Kumbe hata alikuwa wazi hayo. Akaniambia, unaona hizi mali? Akaniambia hizi mali mimi nimezipatia Kigoma.
Okay.
Yaani mimi Kigoma ndio kuna mtu kanipa hizi mali. Nikamwambia kivipi sasa?